Almuslimu akhul muslim. Kihakika hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo anavyotuambia kwamba Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Maana Waislamu wanaishi pale kwa miaka mingi, kwa vizazi vingi, Waarabu na wasiokuwa Waarabu, lakini wako pale wanaishi katika nchi ile chini ya unyanyasaji na udhalimu wa Wazayuni. Madhila wanayopewa na Wazayuni, Mayahudi, kila mmoja anayafahamu kwa miaka mingi sana. Matukio mengi sana yanajitokeza. Waislamu wanauawa, Waislamu wanavunjiwa nyumba zao, Waislamu wanahamishwa katika makazi yao, wananyanyaswa kwa kiasi kilichopita mpaka. Makafiri wote duniani wako kimya. Hakuna cha Umoja wa Mataifa, hakuna cha haki za binadamu, hakuna si taifa gani wala nani anayeona kwamba kuna uvunjwaji wa haki za binadamu pale, kwa sababu wanaofanywa hivyo ni Waislamu. Na laiti daula ya Kizayuni ingelikuwa ni dola ya Kiislamu inayowanyanyapaa na kuwadhulumu watu wa Palestina ambao labda ni Wakristo au Wayahudi au wapagani, dunia nzima ingesimama dhidi ya Waislamu hao wenye kuwafanyia dhulma hawa. Lakini kwa kuwa ni Mayahudi, basi wote wako pamoja na Myahudi dhidi ya Muislamu. Matukio yamekwenda kwa muda mrefu na watu wanaishi katika hali ya udhalili. Hivi karibuni baadhi ya nchi za Kiislamu zilipoona kwamba kwa nini ndugu zetu wanaendelea kudhalilika, hawana nguvu ya kupigana na mzayuni huyu, wala hakuna duali za Kiislamu zinazoweza kutilia nguvu kupambana kijeshi, kwa sababu Myahudi hayuko peke yake, ni agent tu pale, ni wakala tu, lakini nyuma yake kuna mataifa mengi sana. Huwezi kupigana na Myahudi peke yake, utapigana na ulimwengu mzima wa kikafiri. Sasa wenye akili wanalifahamu hilo, wakaona hapana, twende kwenye amani. Vikakaliwa vikao na mikutano ya amani ikafanyika hivi karibuni tu. Sasa jambo linakwenda kwenye kuelekea kwenye amani, na makubaliano na mikataba ya amani yaelekea kwamba sasa hivi Wapalestina wataishi katika hali ya amani na nchi yao na kila kitu chao, pamoja na hizo hali za dhulma na nini, lakini amani itakuwepo. Sijui walitoka wapi baadhi ya watu, na sijui wanasukumwa na nani, nyinyi ndio mtakuwa mnajua zaidi. Mara utasikia makombora yamerushwa huko Tel Aviv, mara yamerushwa wapi, kutoka wapi? Kutoka kwa Hamas. Sasa kwa watu wasio na ufahamu wa mambo ya kina katika jambo kama hili, katika Waislamu wanashangilia, Yahudi kapigwa bwana, umesikia hiyo? Hawana chochote bwana. Wanashangilia kweli kweli kwamba ni ushindi ule. Lakini kwa watu wenye kufahamu, balaa hili litakuja ni kubwa sana. Allah waepushie hawa ndugu yetu. Na kweli Yahudi ametoa ahadi kwamba anahakikisha anaimaliza Gaza, anaisambaratisha yote mpaka awapate Hamas. Sasa lengo lake si Hamas, lengo ni kuwatoa Mayahudi wale wa Palestina wote watoke Gaza, aichukue sasa, kwa sababu ya upumbavu na ujinga wa baadhi ya watu. Kishapata sababu na hakuna wa kuwatetea. Waislamu walioko nje ya hapo wanaona kwamba maandamano ndio yatasaidia. Maandamano wao hawajali, hawamuogopi yoyote. Hakuna cha Umoja wa Mataifa wala hakuna cha nani wala baba yake fulani wala la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Watafanya wanachokitaka na hakuna wa kuwazuia. Tutabaki hivyo. Sasa hali ziko namna hii. Jana usiku peke yake zaidi ya makombora 100 imepigwa katika mji wa Gaza. Majengo yanaanguka, albinayat tahtiya zinaharibika, miundo mbinu inaharibiwa. Lakini lengo lao wao wataka watu watoke, fungueni mipaka watu wakimbie. Na Umoja wa Mataifa useme fungueni mipaka Misri, fungueni mipaka huko Sinai, watu waingie huko, kwa sababu wataka watu wakimbie watoke, ili ardhi ibaki tupu ichukuliwe tena na mizayuni yule Myahudi. Nasallallahu lana lakum al-afia wassalam. Ndugu zangu katika imani, Uislamu hautufundishi sisi kuwa na mihemko wala kuwa ni watu wa jazba ambao hawatafakari mambo kwa upana wake na upeo wake. Uislamu ni dini ina mipango na maelekezo mazuri kabisa. Na kama tutaishi kwa mihemko Basi mambo mengi katika Uislamu tutayaharibu kwa mikono yetu. Sisi tunatakiwa tulifikirie sana jambo hili na salama ya Uislamu na ustawi wake. Lakini tukiwa twafukuzwa tu, tunakimbia tu kwa agenda za watu waliokuwa na agenda zao na mambo yao, na sisi tukawa twadandia tu, ikawa hatuna miongozo ya kutusaidia, ikawa ni mazungumzo ya vijiweni tu na watu kushabikia, tutaumiza watu na tutaumiza dini, dini tutaiharibu. Kukaa na Mayahudi na kuingia nao mikataba ya amani si jambo geni. Qur'ani ilimfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hilo, na hasa pale watu wanapokuwa hawana nguvu ya kujitetea na kujihami, au hawana nguvu ya kushambulia, hawana nguvu ya kushambulia, au pia hawana hata nguvu ya kujitetea, au kuna maslahi makubwa zaidi ya watu kukaa kwa amani. Qur'ani imemwongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa injanahu lisilmi fajnah laha, wakiwa wao watamili watapondokea kwenye amani, fajnah laha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapewa mwongozo huo na Allah. Sasa mimi nifupishe mazungumzo yangu, nataka kuwaambia tu wanaharakati, tusiwaingize Waislamu katika matukio, katika mambo ya kimihemko. Kundi la Hamas ni kundi la kisiasa ambalo ni la mrengo wa Kiikhwanul Muslimin, na kuna makundi kama Fathu, makundi ya jihadi, sio na nini na nini. Yani wao hawaangalii, wao wanachoangalia kapata fursa, kalipua, kakimbia, haangalii huku nyuma kamwacha nani na hali itakuwaje. Wao hawaangalii, kama inavyofahamika katika nchi mbalimbali. Kweli wana silaha, wana hiki, lakini hawana silaha ya kupigana na Myahudi, hawana silaha hiyo, lakini wako tayari kuanzisha mapambano kama hayo, na wala hawaangalii maslahi au madhara yatakayojitokeza baada ya hapo, hawaangalii hilo. Na sisi huku nako ambao twapelekwa tu, twahamasika tu, ndio namna hiyo Waislamu, nchi za Kiarabu, wanafiki hawa hivi wala vile. Wataka nchi za Kiislamu sasa waingilie kati, wapigane na Myahudi. Wana uwezo, wanazo nguvu. Maana wao agenda yao sasa Mayahudi si Gaza tu, wanalo lilenga mbali kabisa. Netanyahu kashasema tutafika mbali tu. Je, twaweza kuwazuia wasifike huko mbali? Twaweza? Tunazo nguvu hizo? Imani hiyo ipo, ile imani ya kisawa sawa ipo. Nasallallahu lana lakum al-afiyah wassalam.